Halo. Halo. Kuna nini? Mjumbe ananiita. Sasa bwana, baba yangu, kwanza naomba unisamehe. Alafu pili, kumbe mgonjwa mwenyewe ashachukuliwa kapelekwa sehemu husika. Kwa hiyo naomba unisamehe sana babangu.
Kama kashawaishwa, si mngetoka tu mniambie kwamba mgonjwa kashaondoka.
Ndio maana nimekwambia samahani kwamba najua nimekuchelewesha, sawa, ila nisamehe mimi kwa sababu hata mimi sikulifahamu hilo, sawa.
Kipita njiani yani umo, yani da nakosa raha. Maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero.
We Naviwe! Naviwe! Sasa watakuwa wameenda wapi? Mbona ameshaanza kuchangamka mapema hii? Sema nilikuwa namkataa bure tu. Yaani damu naiona kabisa ya baba na chakulisi kinavyozidi. Mbona umwaka wangu?
Twende. Wewe unadhamini watu hawana hata mpangilio. Hizi pesa za watu wewe.
Si ungemwita kwanza?
We, ujinga mnaofanya nyinyi mimi siwezi kuufanya. Mimi ni mtu wa vitendo tu, upo. Nisubiria.
Nyie, hebu subirini kwanza.
Sonia, tuondoke.
Wewe usijaoa kuingia ndani kwangu mimi bila taarifa, umeutolea wapi? Na mpaka unakuja hapa taarifa zangu unazo. Kwa hiyo kitu gani kilichokufanya ushindwe kuwa mvumilivu? Eh? Hela za kwenu nyinyi mimi nikila mnaleta maneno. Ila za kwangu mimi mkila mambo yanakuwa mengi kama hivi. Sasa nisikilize. Hilo sabufa ndugu yangu ondoka nalo, wala sitishiki. Lakini juu ya hilo sabufa kulikuwa na hela yangu ya kiwanja.
Hela ya kiwanja. Mimi kwenye sabufa sijakuta hela ya kiwanja. Na hivi vitu nilivyochukua ndo thamani ya pesa tunazokudai.
Ah, sawa Sterlingi. Hivyo vitu ondoka navyo. Mimi sina hata shida. Lakini hela yangu ya kiwanja uiache hapa hapa kabla hujainua mguu.
Sonia, tuachane naye, hiyo hela ataileta.
Hapana, huyu kazoea. Dawa ni kumtoa tu kwenye kundi na asiwepo kabisa.
Sasa ndo unanitisha. Watu wanatoka kwenye vikundi vya makanisa wanaomcha Mungu. Itakuwa kundi lenu hilo la kipumbavu pumbavu. Sasa nisikilize vizuri. Nitoe ndugu yangu. Wala sitishiki. Tena nitoe kabla sijawarudishia hela yenu ili nione kama kweli wewe mjanja.
Eti nitoe. Unafikiri utatolewa kirahisi rahisi? Hapa huwezi kutoka mpaka hela unayodaiwa yote uitoe.
Wewe jasiri aongee hivyo. Sasa kama wewe amekutoa sadaka ndugu zako bila kujijua, ondoka na hilo sabufa afu uone ulimi utakavyokutoka.
Hebu achana naye tuondoke.
We, hebu rudi hapo hapo. Ulivikuta hapa hivi. Usiniletee ujinga ujinga, rudisha vitu ndani wewe.
Hivi vitu ndani navirudisha. Hela unayodaiwa yote uitoe, acha ubabaifu bibie.
Ah, sasa na wewe hapa mguu kwa mguu mpaka kwa mjumbe, na naenda kule kwa mashtaka, nimemkuta mwizi chumbani kwangu ametaka kuniibia na ushahidi huko hewa. Tuondoke.
Daposa, usifanye hivyo, mfungulie bwana. Kumbuka mimi ndo nilokudhamini.
Posa nifungulie, mbona unakuwa hivyo? Hebu nifungulie bwana.
Ha, na una bahati. Hii nafanya kwa ajili yako kwa sababu wewe ulinisaidia. Utarudia tena?
Tufanye mambo yameisha.
Haya, namfungulia. Nione tena mnarudi hapa. Kitakachokukuta utaenda kuhalisia wenzio. Nyo. Unajitia sterlingi kumbe hauna hata mikazo. Hali hiyo maji ya ugoko ingekuwa ya shingo usingekuta ushakufa humu ndani.
Ah, toka manywele kaa zeruzeru.
Lakini ulipe pesa za watu unazodaiwa, mbona kwa Mswahili?
Kazi ipo.
Dalali Masudi, unajua una michezo ya hatari sana wewe.
Mzee, lakini mimi sikujua kama hizi taarifa zitakufikia. Alafu si unajua tu jana ndo umeniponza.
Ujana ndio unataka muue mtu.
Hapana, alafu mimi hata ikuwa kusudio langu.
Usinikate kauli. Yule mama umempangisha mabondeni. Alafu unajua fika wewe miguu yake mibovu. Je, maji yakijaa itakuwaje?
Usipende kukurupuka mwanangu. Kuna muda inabidi uwe mtulivu kwenye jambo la hatari.
Mjumbe, yule mama mimi nilishamwambia, eh? Akaniambia kuwa atakuwa anakaa na mwanae pale. Na yule amepapenda pale kwa sababu ya kile chumba ni kikubwa. Na kuhusu swala la kujaa maji, nilishamwambia kabla hajahamia pale. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi? Mimi nimefanya kazi yangu ya udalali na yeye alichokipenda ndio hicho.
Kwa hiyo mlikubaliana. Kama hivyo sawa, haina shida. Na wewe Kizibo, tabia yako ya wizi achana nayo. Itakuja kukuletea matatizo, mimi nitashindwa kukutetea. Na usiniulize taarifa hii umeipata wapi, wakati unachokifanya unakijua.
Sawa mzee, nimekuelewa.
Kizibo, acha wizi. Wizi sio mzuri. Sawa mjumbe. Mimi ninachokiona hili jambo linaenda kuwa kubwa. Na ninachokifikiria ni bora niondoke kwenye huu mtaa. Huenda maisha yangu yatakuwa salama, lakini sio kubaki hapa.
Sijakuelewa, unataka kukimbia au?
Ndiyo, au anafikiria huu msala ni mdogo? Yule ni mwanafunzi na kinachonichanganya mimi, mimba yake tumeitoa kienyeji. Nikiendelea kubaki hapa miaka 30 na nusu, na hakimu atapokuwa anaipiga ile nyundo, hawezi kupiga na ile nyundo yake. Kuna nyundo moja inaitwa Bigiama, bonge la nyundo. Yaani akipiga kwenye meza yake ile ndei, kama hajaweka chuma, meza yote iko chini.
Sikiliza, usitumie maamuzi ya haraka kiasi hiko. Sawa, cha msingi tu tukamwangalie kwao, inawezekana kakimbilia huko.
Kizibo, huo ujinga. Ujinga huo. Yaani mimi nikitoka hapa kwenda kule, wewe uone kama anaenda kujikamatisha mwenyewe? Ah, huo ujinga wako mimi siwezi kuufanya.
Hatuwezi kwenda kizembe kiasi hiko, hebu fikirie hilo.
Yaani ujue hii mitihani umwaka sijui inatokea wapi haki ya Mungu. Kwa sababu hela sina, majanga ndo hayo yanakuja tu yanakuja. Yaani unajua paka ninachanganyikiwa. Naona kabisa kundi la Alishababi wale wa Kenya, wale wa Uganda wako nyuma yangu. Kipindi nimeshika nondo. Acha mimi niondoke Kizibo.
Shida yako unachovya chovya sana mshikaji wangu. Wanawake wengine wana mikosi.
Shida yako wewe mbishi. Mimi nilikwambia nimeenda na dawa na dawa naongea kuliko hata wewe.
Kama wewe uonee huruma pesa yako, hiyo ni wewe. Maana na hili jambo usipoangalia litakutokea puani. Kumbuka wewe ndo mdhamini.
Mimi sina jinsi kwa sababu mimi ndo nilomdhamini. Lolote atakavyokaa na kuamua mimi nipo tayari kwa lolote.
Hiyo shauri yako utajijua mwenyewe, maana tulikwambia unamjua mpaka unamchukulia zamana. Oh, mimi namjua dadangu wa mtaani asumbui wala nini. Ona anachotufanyia. Hili jambo utalibeba na tutakukalia juu juu, utalibeba. Shauri yako.
Pita njiani yani umo, yani da nakosa raha. Maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero. Ah.
Sasa mimi nimetoka ofisi ya serikali za mtaa kuitikia wito ambao umeitwa kwa ajili yako wewe. Sasa inakuwaje ndugu yangu umekwenda kwenye serikali za mitaa wakati mimi nawe tulishaongea kwenye simu?
We mzee wewe. We mzee wewe. Nakuita tena kwa mara ya pili. Sijui umenielewa. Hivi alichokifanya mwanao unaona ni kizuri? Eh? Sasa nisikilize. Mwanao kama sijamfunga Nitamng'oa zile ndevu zake kwa mikono yangu mwenyewe. Nataka nimuonyeshe kwamba ile wanasema asiyefunzwa na wazazi wake hufunzwa na ulimwengu, basi mimi ndio moja ya huyo mlimwengu nitakayemfunza mimi mtoto wako wewe.
Sasa Damsel, wewe usifanye hivyo. Mimi tukae mimi na wewe, vile vile nitakwenda kwa baba mdogo, nitakaa naye afu nitakuja naye mpaka hapa. Ili tuyajenge, kuliko ni kuchukua maamuzi kumpeleka kule, sio kuzuri kule.
Tena nisikilize kwa makini. Huyo mwanao kawa nani kwanza? Yaani mtoto unamlea tu kama yai. Kakuzaa au umemzaa yule mtoto mzee Mabewa? Mtoto kawa tishio mtaani kote. Tunamuogopa yeye kawa nani? Kanijia hapa nakwambia na ile midevu yake na ule weusi kama mtambo wa kiwi, nakwambia na kile kisu nusu nijikojolee japo kwa mimi nitoka chooni. We kuweza? We kuweza na kuuliza?
Wewe mkubwa uvumilie, na mtoto akiunyea mkono usiukate, chukua maji uoshe vizuri, mambo mengine yaendelee. Ndio maana mimi nimekuja hapa kwa ajili ya hilo.
Kaa na mtoto wako. Mwambie hivi, dunia haiendi hivi, dunia inaenda hivi.
Inanyooka.
Unauliza udenda tena kwenye shule ya mataila. Nimekwambia, kaa na kijana wako. Ongea naye. Mwambie dunia haiendi hivi, dunia inaenda hivi. Sijui umenielewa? Vinginevyo anachokitafuta atakipata.
Sawa, nimekuelewa, lakini usichukue maamuzi hayo.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku vitimbwi, oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachomwa moto, yani
Kizibo. Mbona unataka kunifelisha mtu wangu? Simu yako nakupigia haupatikani.
Simu yangu mimi imeisha chaji. Afu na dili ulionipa tayari nishalikamilisha, baadaye nimeambiwa nikachukua shilingi 20,000.
20,000 kivipi? Mbona kama unaenda nje na makubaliano? Eh? Alafu mimi sasa hivi nina maisha magumu kinoma. Alafu unachukulia poa hivi.
Sasa unategemea kwamba ningeuza shilingi ngapi na wakati jiko yenyewe halina flame rafiki yangu?
Wewe Kizibo, tuondoke bwana, muda huu mimi nikajua hatima yangu. Wewe mbona unataka kunivuruga kichwa? Hebu tuondoke bwana.
Usahau kuniletea hela yangu.
Basi poa.
ah, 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 kwetu Temeke, ah,
Kase mama, Kase mwanangu, Mama Samia yangu, Mama Samia. Mimi hapa mamako, Kase. Kase.
amekosa kazi ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo naona kero. Ah, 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 kwetu Temeke, ah.
Unajua mimi nilishafuta kabisa mawazo ya kuwa na mke au kuishi na mwanamke, lakini toka nikupate wewe naona kabisa moyo wangu una kitu.
Mjumbe, mbona bado mapema sana? Unaonaje tungevuta muda tupate kujuana zaidi?
Hofu yangu naweza nikakosa mwana na maji ya moto, na vile vile maneno umba, chelewa chelewa utamkuta mtoto sio.
Unanifurahisha sana. Na vipi kuhusu mwanao Somba Somba, mimi nikiwa hapa?
Hiyo haina tabu sana, nitahakikisha namuhamisha ili akatafute maisha sehemu nyingine ajitegemee.
Sawa, nitalifanyia kazi hilo, wala usijali.
Odi. Mjumbe. Mjumbe.
Shikamoo.
Marhaba, karibu.
Vipi mzee, mbona jasho? Unaumwa?
Amna. Nilikuwa nafanya kazi ngumu kidogo ya kufanya usafi. Nilikuwa nahamisha kabati kutoa sehemu moja kulipeleka sehemu nyingine.
Ah, pole babangu, nimekuletea ile pesa.
Asante sana kwa uaminifu.
Aya, asante.
Yaani sikutegemea kabisa kama mwanangu atakuwa msiri namna hii. Na isitoshe, hii mimba umetaka kumtoa kienyeji. Ili swala sio kulikalia kimya. Ni kulipeleka tu sehemu husika. Aya.
Ndo zinaanza minuno, yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha. Maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo.
We mzee mtundu. Yaani mambo yako tofauti na umri wako. Vipi kuhusu hiyo pesa hapo tunafanyaje?
Cha kufanya nitakupa nusu ya hii pesa. Nyingine nitabaki nayo ili Posa akileta mdomo mdomo tumpoze.
Yule Posa ndugu yangu mimi, nitajua jinsi ya kumalizana naye.
Za saizi dada.
Salama.
Samahani, naomba niazime stuli mara moja.
Sawa, lakini usichelewe kunirudishia.
Ah, usijali.
We nipe hiyo hela yote.
Yaani kuenyeka kote kule tulipoenyeka na ule kipipa njiani, leo unataka unizime mimi nisipate hela. Sasa hii nakuonyesha ndugu yangu. Nakuonyesha mmemaliza hamjamaliza. Kaeni kwa kutulia. Kweli mapenzi hayaingiliwi. Yaani mzee Mabewa, kuongea kote kule tumepanga mipango yote, ndio umeamua kuzunguka mbuyu. Ndugu yangu, hata uonyeshe ufundi kiasi gani, huyu mzee tayari umri ushamtupa mkono. Atakuja kukufia juu ya kiuno, upate kesi.
Au sasa ni matusi. Kilichokuleta hapa ni pesa. Hayo mengine achana nayo.
We mzee kweli akili hauna. Hivi haya matusi yangu mimi ya maneno na matusi ya kwenu nyinyi ya vitendo mlivyofanya humo ndani, yapi matusi? Mbona unazahama wewe? Tena msinivurugie mada. Ninachotaka mimi hapa ni hela yangu. La sivyo ya mambo yote mnayakuta hadharani. Mnayakuta mtaani nimeamwaga. Tena yakiwa bado mabichi hivi hivi, sitaki yanikaukia niletee uvundo mimi kwenye mwili wangu au kwenye roho.
Yaani wewe kweli unapenda kujizima. Si nishakwambia kila kitu kuhusu mimi na mzee Mabewa. Sasa kinachokufanya umvunjie heshima hapa nini?
Wewe hebu kelele, sizungumzi na wewe. Nimvunjie heshima huko kwa babangu mzazi huyu? Ana nini hapo alipo? Bwana wewe, mimi kilichonileta hapa hela, nijue moja. Napata hiyo hela au sipati? Nijue kabisa nagonga hapa nagusa pale. Mambo yanakuwa hadharani. Hela ipo mzee?
Na viwe. Huyu bora tumalizane naye. Pesa yako mimi nitakurushia.
Ila Posa unavyofanya hata sio vizuri ndugu yangu.
Bwana punguza mdomo. Mambo ndo haya. Kaendeleeni kucheza ndani.
Mungu akulaze. Kwanza ujue aina ya udugu wetu ulia tu.
Hii tabia Dalali Masudi hajaianza jana wala juzi. Kikubwa ninachokiona mimi, wala usichukue sheria mkononi. Fanya kama ulivyoniambia. Likimkuta la kumkuta itakuwa fundisho kwa wengine. Kuhusu pesa wala usijali mpenzi. Na imani huyo alofanya ile tukio ndo huyo huyo atakayerudisha pesa zako zote. Da, ila pole, ulezi una kazi.
Eh bwana, mzigo wenyewe ndo huu hapa. Upo vizuri, uko poa kabisa. Ila ikiwezekana hiyo hela nitakuwa niipate leo.
Sawa, haina shida. Ngoja nilipige picha nitumie kwenye grupu la mafundi. Ila sasa bei isiwe juu sana, iwe chini kidogo ili tupate kuuza kwa haraka.
Ah, basi fresh.
Ah, poa. Sogeni nipige picha basi.
Kwetu Temeke, oh, Majanga ishi kila siku vitimbwi.
Wewe. Mbona pako kimya hivi hawajafika huku?
Sasa atakupa umeenda wapi?
Sasa huu sio muda wa kuulizana maswali, sawa? Na hapa inavyoonekana sio sehemu nzuri. Yaani sio sehemu sahihi ya mimi na wewe kuwa hapa. Tuondoke.
Tuhakikishe kwanza.
Sasa tuhakikishe nini wakati unaona kabisa hapa pako kimya? Wewe nitakupiga bonge la mkofi. Au hizi ndevu sio zako hizi? Hem kwanza. Zenyewe original. Basi kuwa na heshima, tuondoke.
Hivi na viwe? Hiyo hela unaoing'ang'ania ndugu yangu umeshaoga? Au ndo tunapita kunukishana vijana tena njia nzima? Bora kila mtu angepita na njia yake. Kwa sababu namna hiyo tunakushana riziki. Nitashindwa hata kupata bwana wa kuniita njiani. Sawa? Ila tu kwa kukuonea huruma. Tukifika pale nyumbani nitakupa kihela kidogo. Ila 10,000 sio yote.
10,000? Mbona unanipa hela ndogo? Hapo sa mdogo wangu, hapo umezidi. Pochi ya kwangu, pesa iliyoibiwa ya kwangu, bado hapo hapo unataka kuniletea ugaigai jamani. Ha.
Yaani nakuhurumia tena unaniona mimi ndemwa, si ndio? Ukitaka vikubwa kachukua ya Faza Mauji au ya mjumbe ndo kubwa. Sawa? Tena usipokuwa makini pale nyumbani nitakuhamisha au utaanza kulipia kodi nikupangishe.
Basi mdogo wangu tusifikie huko.
Haya, atafika tu. Mtu wenyewe hapo ulipo una vidada vishemeji viwifi na kuvumilia tu. Mijasho tu ya. Nyo.
Shida yako unakuwa ni mbishi sana mshikaji wangu. Sasa mimi naitolea wapi hiyo 42,000 ya kukupatia wakati mwanzoni kabisa nilikueleza?
Ni sawa uliniuzia kipochi, lakini kwa nini ulinidanganya kusema kipochi cha dadako?
Haya yote tu ni shida dada yangu ya ujana, maji ya moto. Ninachokiona mimi hela ya kukulipa sasa hivi sina, nasubiria maamuzi yako.
Pambana utakavyopambana. Hela yangu uniletee.
Yani da nakosa raha maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo.
Halo. Usipige simu wala kutuma message. Naingia ndani, mume wangu yupo. Aya, sasa.
Kwetu Temeke, oh.
Afande, mtume wenyewe huyo hapo.
Songa mbele.
Jamani, kwani mimi nimekosa nini eh?
Sio jukumu letu, utajua mbele.
Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh. Mama mwenye nyumba dai kodi yake, kila siku ataka kupewa vitu ye. Kwetu Temeke, eti tutamalizana mwezi wa kulipa ukifika. Ayo maisha para, ila kwetu Temeke, oh, yapo. Akikuona mwana amekosa kazi, ila wa mwenzake wa jirani amepata, basi hustando zinaanza minuno. Yani kila siku utapewa miguno, ukipita njiani yani umo, yani da nakosa raha maisha yetu ya mizozo mizozo, kila nikipita mizozo.
Mama, usiingie humu ndani mpaka uende ukaoge. Sawa? Yaani kuoga moja kwa moja.
Jamani Posa, mbona ni nyanyapaa hivyo ndugu yangu?
Na kunyanyapaa uchafu. Umesikia perfume hiyo? Au unataka kuniingizia ndani mikosi? Hapa yenyewe imenijaa kibao.
Sawa.
Kwetu Temeke, oh, majanga ishi kila siku Wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto, yani da. Oh, oh,
Haya, maji hayo katoa hizo nongo zako.
Nishikie hiyo simu.
oh. Majanga ishi kila siku
Mkubwa mzima chafu kuoga.
Kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh, oh, oh. Watu wapata matatizo, wengine mpaka wachoma moto.
Usiponiambia ukweli, ninakuua. Yule ni mamangu mzazi na nina uchungu naye, umenisikia?
Ila kuwa naye makini.
Kwa nini?
Lakini baba, kwa nini unajipa tabu kiasi hicho?
Pale kwenu kuna kitu gani ambacho kila ikifika usiku wa manane mara nyingi huwa naisikia sauti ya migugunia?
Hebu mwache kwanza, shida nini? Somba somba, mwache kwanza baba.
Sasa leo utaniambia mamangu yuko wapi? Mamangu yuko wapi?
Kwetu Temeke. Oh, majanga ishi kila siku vitimbwi. Oh,